Mtakuja umeme 27,000, kauze kuku wawili tu unaweka umeme. Maana usianze kwa jirani umeme upo, kwako hakuna. Tuweke umeme. Kwa nini tuweke umeme? Ili TANESCO wakusanye pesa, si ndio jamani? Maana sasa umeme ukija kwenye mtaa wetu afu ziweke nyumba tatu, hizi pesa ambazo tumesema mabilioni sasa zitakuwa zilikuja kufanya nini kwenye mtaa wetu wa Mtakuja? Kumbe sisi hatukuwa na shida ya umeme. Lakini pia hii ni fursa kwetu kufanya biashara.
Huu mradi utapeleka umeme kwenye maeneo 59 na utahusisha ujenzi wa laini za msongo mkubwa kilomita 58.8, utahusisha ujenzi wa njia ndogo za umeme kama hizi hapa kilomita 147, utafunga mashine umba zile ambazo wenzetu ambaye mnaita substation 61, na unalenga kufikisha umeme kwa wateja wa awali 3127.
Na Chunya shughuli zetu kubwa sana na za kiuchumi ni uchimbaji wa madini. Maeneo mengi ya uchimbaji wa madini hayajapelekewa na hayana nishati za umeme. Niombe kupitia mradi hii ambayo inaendelea, yale maeneo ya uchimbaji yaweze kupelekewa umeme kwa haraka ili wananchi hawa waweze kufanya shughuli zao vizuri na kupunguza gharama za uendeshaji ambazo zinaendana kupunguza gharama za uendeshaji ambazo ni kubwa kutokana na matumizi ya mafuta ya dizeli.
Kwa mradi wetu, kwa mkataba ambao tunapewa katika mradi huu, mkataba wetu ni wa miezi 18, yaani mwaka mmoja na miezi 6. Lakini katika mpango kazi huu tulioupanga, tunatarajia ndani ya mwaka mmoja tuwe tumekamilisha mradi huu. Yaani ifikapo mwezi wa 12 mwaka 2023 tuwe tumewasha vitongoji vyote 59 na transformer zote 61 zikiwa zinawaka na zaidi ya wateja 3,000 wakipata umeme katika mkoa wa Mbeya.